Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu na saa hii nataka nikaombe kwa ajili ya watoto wanaoanza mtihani siku ya Jumatano Tanzania, wanaoenda kumaliza darasa la saba. Kwa naomba tuungane pamoja, mtumishi wa Mungu, tuweze kuwainua hawa watoto, na kama uko na watoto pamoja, naomba usikilize maombi haya pamoja, na wakati tunaomba utamshika kichwa chake, kama ni baba au mlezi yoyote, ni kaka, ni dada, mshike mdogo wako, mtoto wako ni nani, mshike kichwani, na Mungu atamsaidia, Mungu atamgusa, na Mungu atamuongoza na atakwenda kufaulu kabisa. Ninakutabiria wewe ambaye unakwenda kufanya mtihani, wewe mtoto unayekwenda kufanya mtihani, hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Hautakuwa chini, utakuwa juu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Na mimi nakwenda kukuombea kabisa, kuachilia baraka hizi kwako, na Mungu akusaidie. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru na kukutukuza na kulinua jina lako. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Kristo. Hakuna mtu mwingine, e Mungu, zaidi yako wewe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninasogea mbele zako nikiomba msamaha, nikiomba toba juu ya wazazi na watoto hawa ambao Mungu wanakwenda kufanya mtihani wa darasa la saba. Ni kweli Mungu, tunajua bila wewe hawawezi, bila nguvu zako hawawezi. Kwa hiyo Mungu, tunahitaji msaada wako wa pekee leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninawainua wote ambao Mungu wanafuatilia maombi haya, hata wale ambao hawafuatilii maombi haya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninainua wote, e Mungu wa rehema, ninainua wote, e mfalme wa falme. Wewe ni Mungu uliyesema ya kwamba hatutakuwa mikia, tutakuwa ni vichwa, hatutakuwa chini bali tutakuwa juu, katika jina la Yesu. Na mimi ninainua moja moja katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oh Mungu wa rehema, nguvu zako na uwezo wako na utakatifu wako na utukufu wako ukawe juu yake sasa, ukamtangulie katika jina la Yesu, ukamtangulie kwa damu ya Yesu, ukamtangulie kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Zile roho zinazoweza kuinuka, zile roho zinazoweza kusimama, zile roho zinazoweza kumfuatilia akiwa kwenye chumba cha mtihani, iwe ni magonjwa, iwe ni kusahau, iwe e Baba ni presha, kwa damu ya Yesu Kristo, ile roho ya kupaniki, kwa damu ya Yesu Kristo ninaiamuru sasa, toka kwa jina la Yesu. Huna nafasi juu ya huyo mtoto, huna nafasi juu ya huyo dada, huna nafasi juu ya huyo kaka, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia uwezo wa Bwana, ninaachilia mafuta ya Bwana, ninaachilia damu ya Yesu juu ya kila roho inayoweza kufunga ufahamu wake. Oh, kwa jina la Yesu, juu ya kila roho inayoweza kuleta ajali, juu ya kila roho inayoweza kuleta magonjwa, juu ya kila roho inayoweza kuleta usingizi, juu ya kila roho inayoweza kuleta upofu, juu ya kila roho inayoweza kuleta hali ya kutokuelewa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaamuru sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka wewe pepo uliotumwa kwa huyo mama, toka wewe pepo uliotumwa kwenye hiyo familia ili kuharibu uzao wake, watoto wa kiume na watoto wa kike, ili wasifanikiwe, ili wasisome, ili wasiendelee, katika jina la Yesu, toka sasa kwa jina la Yesu, toka sasa kwa damu ya Yesu, toka sasa Kwa jina la Yesu. Oh Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Kristo, wewe ni Jehova, wewe ni Baba Mtakatifu. Ninaachilia sasa damu yako ya agano jipya, damu yako ya agano jipya, damu yako ya agano jipya ikawaongoze, ikawabariki, ikawatakase katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninapiga hao wachawi, ninapiga hao waganga, ninapiga haya mapepo, ninapiga haya majini, ninapiga hiyo mizimu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Oh, haijalishi waliowatangulia walifanya vibaya, haijalishi ya kwamba wamesoma shule gani, iwe ni shule ya kawaida, iwe ni shule ya fedha, iwe ni shule aina yoyote, haijalishi. Katika jina la Yesu, neno limesema hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Neno limesema hautakuwa chini bali utakuwa juu. Na mimi nakubariki leo, na mimi nakutakasa leo, na mimi nakuinua leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ukawape ujasiri, ukawape nguvu, ukawape kuelewa, ukawape kuendelea, ukawape kushinda, ukawape kufaulu katika jina la Yesu. Na Baba, kufaulu kwao kusiwe kwa kawaida, kufaulu kwao kusiwe kwa kawaida, kufaulu kwao kusiwe kwa kawaida, kufaulu kwao kusiko kwa kawaida katika jina la Yesu. E Bwana wa mabwana, acha wakafaulu, mafaulu yao yasiwe ya kawaida, mafaulu yao yasiwe ya kawaida. Rapoko shaka ramandorobosaka ramandorobosikiribamandorobosaya riko shandaraborobokosikilikayanda riko sandarabokoribosia nabosa rikishakatarabosaka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninatakasa fahamu yake, natakasa fahamu zao, natakasa fahamu zao, natakasa fahamu zao, natakasa fahamu zao, natakasa fahamu zao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Bwana unayefanya. Baba, ninawabariki watoto hawa. Mungu wahifadhi, Mungu wabariki. Wakiingia kwenye chumba cha mtihani, pale wanapokaa ninapatakasa kwa damu ya Yesu. Pale watakapokuwa wamesimamiwa na yule msimamizi wao, ninamtakasa kwa damu ya Yesu. Ninakataa, Mungu uliye hai, habari ya kushikwa na kitu chochote, habari ya kusingiziwa, habari ya usingizi, habari ya kutokuelewa maswali, habari ya kusahau maswali, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, ninakataa kabisa, ninawafunika ye Mungu, ukawainue, ukawatakase, ukawabariki, na ukabariki wasimamizi wao, na ukabariki vyumba vyote, na ukabariki mahali wanapokaa, ukabariki vifaa wanavyotumia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Oh Baba, uinuliwe na utukuzwe, Mungu mfalme wa falme, usiache wala usinyamanze kimya, bali neema yako iwajalie. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia endelea kusambaza audio hii kwa watu ambao wana watoto wa darasa la saba ambao wanatarajia kufanya mtihani, na Mungu atakubariki sana. Amina. Uwe na siku njema, mtu wa Mungu.